Ninayo furaha kusema kwamba mwitikio wa uandikishaji ni mkubwa sana katika mkoa wa Mwanza, na hata mimi mwenyewe pia nimepata fursa ya kuja kuboresha taarifa zangu. Wakati ule nilikuwa mgombea ubunge kule Lindi, kwa hiyo nilikuwa nimejiandikisha mkoa wa Lindi, kule Kitomanga kule kwetu. Lakini sasa kwa sababu ni mkuu wa mkoa wa Mwanza na uchaguzi nitaufanya Mwanza, kwa hiyo nimelazimika kuja mtaani kwangu hapa Isamilo kuja kufanya uboreshaji wa taarifa zangu. Kwa hiyo na mimi ninafurahi kwamba kwa dakika chache tu zisizozidi hata tatu nimepata kitambulisho changu ambacho kinaonyesha kwamba mimi ni mpiga kura sasa wa Isamilo, Isamilo Kaskazini, kata ya Isamilo. Kwa hiyo diwani wangu mimi ni yule pale wa Isamilo, na naamini kura hii itakuwa yake pia kama tukiwa hai, kwa sababu sisi ni wale wale. Lakini niseme tu kwamba kwa taarifa ambazo nimezipokea, uandikishaji umekwenda vizuri katika mkoa wetu wa Mwanza hadi leo ambapo tunafunga zoezi hili, na leo tutahakikisha mpaka muda wa kufunga utakapofika, wale wote ambao wako kwenye foleni watawekewa utaratibu maalum wa kuhakikisha ni lazima wanaandikishwa, ili mradi walifika kwenye kituo muda kabla ya kituo kufungwa. Niendelee kuwashukuru sana waandikishaji, viongozi wa serikali za mitaa, waheshimiwa madiwani na wasimamizi wa kazi hii kwa ujumla, na Tume Huru ya Uchaguzi kwa kazi nzuri ambayo wameifanya kwa siku chache ambazo zoezi hili limekuwa likifanyika tena kwa amani katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo ninaamini jioni watapata fursa wenyewe wahusika kutoa takwimu za mkoa, lakini kwa jiji tu la Mwanza nimefurahi kwamba zoezi hili limekwenda vizuri, na mimi nawapongeza wale wote ambao wamejitokeza kuja kuhakiki taarifa zao, kuboresha taarifa zao, lakini pia kuja kubadilisha taarifa zao. Hii inaitwa silaha ya demokrasia, kwa sababu hatutumii nguvu kwenda kumweka diwani, kumweka mbunge na kumweka rais. Tunatumia tu kitambulisho hiki ambayo ndio silaha yetu katika demokrasia, na kwa kuzingatia rais wetu anasisitiza juu ya umuhimu wa matumizi ya R4, reconciliation, resilience, rebuild, katika ujenzi wa demokrasia nchini. Kwa hiyo tuendelee kuwa wastahamilivu katika siasa, tuendelee pia kufuata misingi ya haki na utawala bora, ili wananchi waweze kuchagua viongozi wao muda ukifika, lakini pia tuweze kupata maendeleo. Hakuna maendeleo kama watu wanakaa kubishana bishana. Hakuna maendeleo kama watu hawaaminiani. Hakuna maendeleo kama watu hawako pamoja na kushirikiana.